Benjamin Mkapa sio ya kila timu ya Tanzania. Benjamin Mkapa ni uwanja wa Simba Sports Club, na ndio maana hatuhami, na ndio maana tunasema ya kwamba tarehe 23 mechi yetu ni Benjamin Mkapa. Kama uwanja wa Benjamin Mkapa hauna shida yoyote, sisi hatuwezi kwenda kucheza uwanja wowote ule zaidi ya Benjamin Mkapa, na tunabaki hapo kwa sababu ya wingi wa mashabiki tuliokuwa nao. Sababu pekee itakayotuhamisha Benjamin Mkapa ni uwanja ule ufungwe na serikali, lakini kama uwanja uko wazi, sisi tunatakiwa kubaki Benjamin Mkapa kama ambavyo tunabaki Benjamin Mkapa tarehe 23, na tunabaki Benjamin Mkapa kwa sababu yenu ninyi mashabiki. Tunaamini mpo wengi na wote mnastahili kuja Benjamin Mkapa, na ndiyo maana tumechagua na ndiyo maana tumebaki Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni chumba cha baba, halali mtoto. Ndio maana watoto wote wamekwenda Zanzibar, baba amebaki chumbani kwake. Baba hakimbii chumba chake, ila mtoto anakwenda kulala chumba cha watoto ama chumba cha wageni huko. Sisi tumebaki nyumbani kwetu, tumebaki chumbani kwetu Benjamin Mkapa. Na yeyote ambaye anahitaji kununua jezi, kama hauna duka lakini tawi lenu mnataka kununua jezi kwa pamoja kwa bei ya jumla ya shilingi 35,000, mnaruhusiwa kujikusanya kwa idadi yenu mtakayojipata, kisha mtapiga simu kwenye namba husika, mtaweka oda, mtalipia, na jezi zikitoka mnachukua jezi zenu na nyinyi mnaanza kuvaa jezi mpya za kimataifa za Simba Sports Club. Tangazo langu la mwisho kabla sijaruhusu maswali kwa waandishi kama yapo, ni kuhusiana na soko letu hili la hapa Stereo. Hatuna tawi. Haiwezekani soko kubwa kama hili lenye mashabiki wengi wa Simba tukawa hatuna tawi. Kwa hiyo meneja wa soko pamoja cheo chako nani bwana? Mjumbe, hakikisha mnawakusanya wana Stereo hapa, mnaanzisha tawi lenu, tuje tulizindue. Ni muhimu hapa kukawa na tawi la Simba, ili tukiwa na shughuli zetu hapa tunawasiliana na uongozi wa soko, tunawasiliana na uongozi wa tawi, tunakuja tunafanya shughuli yetu hapa. Mwana Simba anataka kununua matunda na anataka kwa bei ya mseleleko, anawasiliana na viongozi wa Simba. Jamani, mimi ni mwana Simba mwenzenu, nataka kuja kununua matunda hapo. Unakuja unauziwa kwa bei ya kuseleleka. Sijui tumeelewana? Hiyo ndio faida ya kuwa mwana Simba. Meneja, tiketi tayari?
Sema mtandao uko chini kidogo.
Mtandao uko chini. Washaanza.